Sasa hapa nataka tukazungumze na mkurugenzi wa Sauti za Busara, anaitwa Yusuf, na tutaenda kuzungumza naye mawili matatu kuhusiana na ili tamasha, wamejipangaje this time, wageni wangapi watakuwepo, wanategemea kufanya nini na nini, na mambo mengi sana ambayo yanahusiana na Sauti za Busara.
Nafurahi sana kuona ST Bongo ndani ya nyumba. Jina langu Yusuf Mahmud, mkurugenzi wa Sauti za Busara. Nilikuwepo hapa miaka 20. Sasa hivi tuko kwenye maandalizi kwa tamasha linaanza baada ya masaa tu kesho kwa fupi.
Sasa mimi ninatamani nikuulize swali. Kauli mbiu ya mwaka huu ni diversity is our strength, right? Why did you choose that theme?
Unajua duniani kuna muziki aina mbalimbali, lakini mara nyingi ukitizama TV, unasikiliza radio, sio kama kila aina ya muziki inapata nafasi. Lakini kwa hivyo tunafurahi sana kwa sababu Bongo Flava ama piano, muziki ya Nigeria inajulikana, inakuja juu sasa hivi. Lakini pia kuna muziki aina mbalimbali kutoka nchi zote za Afrika ni nzuri pia.
Tumefikia wapi kwenye upande mzima wa maandalizi ya siku kubwa ambayo inaenda kuanza kesho?
Kwa kweli maandalizi ya tamasha ni kazi kubwa kidogo, sisi wachache ofisini. Kesho tunaanza, lakini kuna kikundi kinaitwa DCMA Young Stars, watoto wadogo tu kutoka shuleni mbalimbali hapa Zanzibar, mwanzo saa 10, 10:30 mpaka saa 6 wanapanda jukwaa mzee wa Bwax na mambo yake ya singeli singeli, mishimishi itakuwepo, na katikati tunatembelea nchi nyingi kama Zanzibar, Tanzania, Sudani, Egypt. Kwenye tamasha kuna vikundi 30 watafanya show Ijumaa, Jumamosi, Jumapili kutoka Afrika Kaskazini, Kusini, Magharibi, Mashariki na katikati. Kwa hivyo diversity for sure itakuwepo.